Je, kitovu cha mjamzito ni lazima kutoka nje katika kipindi cha ujauzito? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba je, kitovu chao kuweza kutoka nje ni lazima katika kipindi cha ujauzito? Labda wameweza kuona kwa wajawazito wenzao kwamba kitovu kimetoka nje, lakini wao labda kitovu chao kimekuwa flat au kitovu chao hakijatoka nje katika kipindi cha ujauzito. Wanajiuliza, je, ni lazima kiweze kutoka nje na ni lini huwa kinatoka nje, na je, kuna changamoto yoyote endapo kisipotoka nje? Jibu, si lazima kitovu kiweze kutoka nje. Lakini pia tungejifunza kwa nini kitovu kinatoka nje. Tunajua kwamba kwa kina dada wengi vitovu vyao huwa vinakuwa vimeingia ndani, na kitovu kinavyoingia ndani basi mdada anajua yuko sexy, yuko vizuri, hamna shida. Japokuwa kuna baadhi yao wanaweza kuwa walikuwa na changamoto katika kipindi cha udogo wao, kitovu hakikufunga vizuri, na mwisho wa siku kitovu kikawa labda kipo flat au kikawa kimetoka nje, lakini sio ngiri ya kitovu au hernia ya kitovu. Hasa katika kipindi cha ujauzito, mimba inapokuwa miezi mitatu ya katikati, haswa hasa inapofika wiki 20, wiki 25, 26 na kuendelea, mimba inavyozidi kukua, tunajua kwamba mtoto tumboni anaendelea kukua, mji wa uzazi unazidi kuongezeka, na mwisho wa siku unasukuma ile misuli ya tumbo ya hapa mbele. Matokeo ni kwamba kwa wale ambao walikuwa na kitovu ambacho kimeingia ndani, kitovu kinaweza kutoka nje au kikatanuka kabisa kikawa kama ngiri, tunaita umbilical herniation kitaalamu, na si ngiri ya kitovu katika huyu mama mjamzito. Ni hali ya kawaida kabisa kwa sababu ya kuvutika kwa misuli ya tumbo, mwisho wa siku pale kwenye kitovu kunatoka nje. Japokuwa kuna baadhi ya kina mama wajawazito kitovu chao kama kilikuwa ndani, wakati mwingine kinaweza kikawa kipo flat. Si wakina mama wote ambao wanakuwa na kitovu ambacho kimetoka nje katika kipindi chao cha ujauzito. Kwa hiyo wengi wanajiuliza, je, kuna ulazima? Hakuna ulazima kama nilivyosema mara ya kwanza. Japokuwa kuna baadhi ya kina mama wengine ambao kitovu chao kinaweza kikawa kiko vile vile, au kuna wengine kitovu kinaweza kikawa kipo flat. Inawezekana mimba imeongezeka kwa sababu inategemeana na ukuaji wa mtoto. Kwa mtoto ambaye ni mkubwa ndani anazidi kuongezeka na misuli yako ya tumbo ikitanuka sana, mwisho wa siku kitovu kinaweza kutoka nje kama nilivyosema mara kwanza. Kwa kina mama ambao walikuwa na wasiwasi kuhusiana na hili swali kwamba kitovu ni lazima kitoke nje au tunaita umbilical herniation katika kipindi chao cha ujauzito, hakuna ulazima, na mara nyingi huwa inaanza mimba ikiwa na wiki 20, 25, 26 kwenda juu. Kadiri mtoto anavyozidi kuwa mkubwa, uzito wake unaongezeka tumboni, mji wa uzazi unatanuka, na mwisho wa siku unasukuma misuli ya tumbo, na lile shinikizo kubwa linapelekea kwamba ile sehemu ya katikati ya kitovu, basi kuna uwezekano mkubwa sana kitovu kuweza kutoka nje, ambayo tunaita umbilical herniation kitaalamu. Japokuwa kuna baadhi ya kina mama wachache wanaweza kupata changamoto ambayo inaitwa diastasis recti abdominis, ambayo niliweza kuelezea kuna video moja, kama kuweza kusikiliza unaweza kuklik suggestion hapo juu ukasikiliza video baada ya kumaliza kuweza kusikiliza video hii. Sasa kuna wengine wanawezekana kwenye kitovu waliweka mapambo. Tunajua kwamba kama mnavyoona kwenye picha, kuna baadhi ya kina mama wajawazito wao unakuta kabla hajawa mjamzito alivyokuwa mdada aliweka baadhi ya mapambo. Yale unatakiwa uweze kuyatoa katika kipindi chako cha ujauzito ili kuepuka, kwa sababu unajua kwamba mtoto anapozidi kuendelea kukua, kitovu kinatanuka, kinavutika, mwisho wa siku unapoweka lile pambo lako linaweza likaleta changamoto nyingine. Kuna kina mama wachache sana wanaweza kupata ngiri ya kitovu, hususan kwa wale ambao inawezekana kati yuko mdogo, labda kitovu chake hakikufunga vizuri na kulikuwa hamna dalili yoyote, lakini mimba ilivyokuwa inaendelea kukua, alipopata ujauzito, labda ujauzito wake wa kwanza, ilivyoendelea kukua, mwisho wa siku ikapelekea kutanuka kwenye ile misuli ya sehemu ya mbele ya tumbo, na mwisho wa siku kama kulikuwa na uwazi, basi kukatanuka zaidi, na ni mara chache sana huwa inatokea katika kipindi cha ujauzito. Endapo umepata ngiri katika kipindi chako cha ujauzito au katika maisha yako, ni vema sana uweze kufanyiwa upasuaji. Kuna upasuaji ambao huwa wanafanya, japokuwa kwa mama mjamzito kupata ngiri ya kitovu au hernia ya kitovu au hata kama iko chini ya kitovu au sehemu ya juu ya kitovu, huwa inatokea mara chache sana, na matibabu yake huwa inategemeana na umri wa mimba, lakini vile vile inategemeana na hii ngiri imekuwa kubwa kiasi gani na ina athari kiasi gani katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa kuna wale ambao inawezekana kitovu kimeweza kutoka nje na unakuta unapata maumivu au unapata hali ya fulani ya kuwa kama uko discomfortable kwa sababu ya hiyo changamoto ya hiyo kama kitovu kuweza kutoka nje. Kuna wale ambao inawezekana wanapata hii changamoto kwa sababu nguo anazovaa ni za kubana na zinakuwa zinagusa ile sehemu ya kitovu ambacho kimetoka nje katika kipindi cha ujauzito. Maana ni kwamba atakuwa anapata changamoto kama discomfortability na maumivu hapa na pale, wakati mwingine mwasho wa mara kwa mara. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unapaka mafuta vizuri kwenye kitovu chako na tumbo lako vizuri. Kwa mfano kama unapata mwasho unaweza kupaka calamine lotion, lakini vile vile ni vyema kuhakikisha unavaa nguo ambazo zitauacha mwili uwe huru kama madela na vitu vingine, haswa mimba inapozidi kuwa kubwa. Mimba inapokuwa wiki 20, 25, 26, mimba ina wiki 28, ni vyema kuweza kuvaa nguo kama madela ambazo zinakuachia mwili wako na kuwa uko huru. Lakini vile vile kwa kina mama ambao sasa umepata haya Mabadiliko ambayo ni mabadiliko ya kawaida kabisa kama mjamzito, basi ujue kwamba utakapokuja kujifungua hichi kitovu ambacho kimeweza kutoka nje, mwisho wa siku kinakuja kupona chenyewe. Japokuwa kuna baadhi ya kina mama ambao kinaweza kisirudi kisiwe kama kawaida ilivyokuwa mwanzoni, lakini tunajua kwamba kwa asilimia kubwa baada ya zile wiki 6 za kuweza kujifungua kitovu huwa kinarudi kama kawaida kama mama mwingine. Kwa hiyo usio na shida wala usio na wasiwasi kama kitovu chako hakijatoka nje, kipo flat, ni hali ya kawaida, inategemeana na mtu mmoja na mtu mwingine. Wengi wamekuwa na changamoto kama hiyo na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali. Ni hali ya kawaida kutokana na mabadiliko ya kawaida katika kipindi cha ujauzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Tunajua kwamba kutokana na ongezeko kubwa la tumbo, wakina mama wajawazito wengi sana huwa wanapenda kuweza kujinyosha. Unakuta wanapenda kujinyosha kama hivi. Niliweza kuzungumzia video moja ambayo unaweza kupata changamoto ambayo inaitwa diastasis recti abdominis. Unaweza ukaclick suggestion hiyo hapo ukasikiliza video kwamba unaweza kujinyosha katika kipindi chako cha ujauzito, na ukijinyosha kunakuwa na madhara gani au kunakuwa na changamoto au ni hali ya kawaida kabisa. Karibu sana.